Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Kwa takriban kipindi cha miaka miwili, mwaka 2018 mpaka 2020, mimi sikuwepo na sipo katika akaunti ya Instagram. Akaunti yangu ilikuwa hacked, sikuweza kufanikiwa kupata mpaka leo hii, ingawa mpaka sasa akaunti yangu hiyo imebadilishwa jina na kwa sasa inajulikana kama Irene Uwoya namba 8, lakini sijafanikiwa kuipata na sijui anayetumia ni nani. Kipindi hicho hicho cha mwaka 2018, kipindi ambacho akaunti yangu hiyo iko hacked, alitokea mtu nisiyemfahamu akafungua akaunti kwa jina langu la Roma Zimbabwe na baadaye akaunti hiyo ikawa verified. Alifoji vitambulisho vyangu kwa maelezo yake na akaendelea kutumia akiwaaminisha watu na kuwarubuni kuwa ni mimi. Nimekuwa nikisimama mara kwa mara, hii ni kwenye interview zangu mbali mbali kwa Millard Ayo, Lil Ommy, Clouds FM, East Africa Radio, EFM, Wasafi TV na media nyingine kuwa mimi sipo Instagram na huyo mtu Roma Zimbabwe sio mimi na wala simfahamu. Kwa bahati nzuri niliwahi kumripoti mapema kabisa kwenye vyombo husika vya usalama. Anasema baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, mimi na timu yangu tukishirikiana na vyombo hivyo, hatimaye tumefanikiwa kumpata mtu huyo na mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi na vyombo vya usalama. Anasema nichukue nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki zangu na watu wote kwa vyote vilivyopostiwa. Anasema kipindi hicho chote sikuwa mimi. Najua wengi walirubuniwa kwa namna moja ama nyingine kwenye DM, comment na kwingineko. Anasema wakidhani na kuamini ni mimi, lakini narudia tena sikuwa mimi. Anasema najua wengi walikuadhika na baadhi ya posti na taarifa aliyokuwa anaposti, matangazo ya waganga wa kienyeji na nguvu za dawa za kiume na kadhalika. Anasema wakidhani ni mimi, sikuwa mimi. Mtu huyu taarifa za habari zangu nyingi alikuwa akizitoa, ambapo ndio mtandao haswa ninaotumia. Anasema Roma Mkatoliki pia alikuwa akizipata kwenye media, radio, TV online na vyanzo mbalimbali na kuzileta Instagram. Nimalizie kusema kwamba kwa sasa akaunti yangu hii ya Roma Zimbabwe nimeichukua rasmi mimi, rasmi baada ya kufuta kila kitu, naanza upya. Nasema nitakuwa naitumia kuanzia leo katika kazi zangu za sanaa na vyombo vyangu binafsi kama official account ya Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki bwana aliweza kuibiwa account. Of course ameweza kujieleza vizuri sana, na of course ni kitu ambacho kiukweli hata mimi nilikuwa najua kwamba ile account ilikuwa ni ya Roma Mkatoliki. Sasa ni kitu kizuri ambacho kimefanyika na natumaini kabisa utakuwa na comment nyingi za kuweza kulizungumzia katika hili na like, share, mambo yanakuwa yanaenda vizuri sana. Bana, zile bulu pamoja na Dani zinaletwa kwako na mimi Director Tanda on Instagram, the man of the people by the people for the people.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.